Aidha, kupitia vyombo vya habari na kaguzi mbalimbali bado tunaona na kusikia kwamba kuna wataalamu wanakiuka maadili ya taaluma. Hivyo kupitia shughuli hii napenda niwakumbushe na kukuelekeza mwenyekiti, uweze wewe pamoja na wajumbe wako mchukue hatua ambazo ni za kinidhamu kwa hasa wanaokiuka maadili ya taaluma hii kwa kuzingatia miiko na maadili ya taaluma ili kuongeza nidhamu katika taaluma hii. Ni matumaini yangu kwamba mtatusaidia katika eneo hilo kwa sababu hiki ni chombo cha kitaaluma na mnapodhibitiana kitaaluma inakuwa na impact zaidi kuliko ambavyo hatua zingine zile zinachukuliwa. Kwa hivyo tutawategemea sana mtusaidie katika kuhakikisha kwamba wataalamu wetu kwenye tasnia hii wanafanya mambo sahihi na kuepuka vitendo vile ambavyo vinaifedhehesha serikali. Ndugu mwenyekiti, napenda kukuhakikishia kuwa serikali kupitia Wizara ya Fedha tutawapa ushirikiano kwa hatua zinazolenga kuondoa kabisa uzembe na ukiukwaji wa maadili katika fani ya ununuzi na ugavi, kwani kama nilivyosema fedha nyingi za serikali zinatumika kupitia taaluma hii, na nimechukua changamoto aliyoitoa mtendaji mkuu pale ya kuhakikisha kwamba waraka ule unatekelezwa kwa 100% ikiwa ni mojawapo.